فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, Muislamu akitolewa salamu na kafiri vipi aitikie? Jawabu, kwa mujibu wa wenye ilmu, asiyekuwa Muislamu akimtolea Muislamu salamu, basi akisema assalamu alaikum, yeye amuitikie wa alaikum, asizidishe. Na hii sababu yake ni kwamba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mayahudi walipokuwa wakimsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanasema assamu alaikum badala ya kusema assalamu alaikum. Kwa hivyo wanakuwa hawahitaji ile alif, wanasema assamu alaikum, na hapo samu inamaanisha almaut. Kwa hivyo wao walikuwa wanakusudia kumwombea mauti badala ya kumwombea salamu au salama na amani. Kwa hivyo akaamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam awarudishie kama awarudishie kwa kusema wa alaikum, na hivyo ndivyo wakaamuriwa Waislamu vile vile waseme wakitolewa salamu na hawa wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa, na mpaka hii leo ikiwa hujui nini wanachokisema hasa hawa wasiokuwa Waislamu, hasa walikuwa yani si marafiki wa Uislamu, kwa maana hawana wema na ihsani, watu wa vita, watu walikuwa wanaopiga vita Uislamu, basi unawatosheka wewe kwa kuitikia kwa ufupi wa alaikum. Ikiwa wameomba mema, basi na wewe utakuwa umewarudishia, na ikiwa wameomba uovu ukufikie wewe, basi na wewe utakuwa umewarudishia vile vile. Hata hivyo, Samahat Mufti Mkuu wa Oman Sheikh Al-Khalili hafidhahullah wa raah kasema haikatazwi ikiwa huyu asiyekuwa Muislamu atakuwa ni rafiki wa Uislamu na umemsikia wazi wazi na ni kawaida yake, humtegemei kabisa kutamka maneno mengine, na maneno yake yako wazi kwamba anakusudia kukutolea salamu hii ya Kiislamu. Kwa hiyo umemsikia akasema assalamu alaikum, basi anasema haikatazwi wewe kumrudishia hivyo hivyo wa alaikum assalam, kwa sababu ile sababu ya kurudishiwa vile vile kama ilivyokuja hapo zamani kwamba sasa hivi haipo kwa huyo ambaye atakuwa ni rafiki wa Uislamu na yeye hakusema isipokuwa maneno yale yale ambayo wanayasema Waislamu, kwa sababu salamu hapo ni amani, na amani inaweza kuwa amani hii ya duniani, sio amani ya akhira. Kwa ajili hiyo ndio ikawa hapana neno, anasema ikiwa umemsikia wazi kasema haya na unamwamini, basi unaweza kumjibu wa alaikum assalam. Wallahu a'lam.